Kwamba mnatumia nyimbo, sanaa hizi katika kuhakikisha kwamba vijana mnawaweka katika kujielewa.
Ndio.
Unajua kuna vitu mingi tangazo, pengine watu wanafurahi zaidi. Pengine unaweza kutupa angalau pengine waimbaji wawili watatu ambao pengine mko nao, au pengine ukatupa kidogo na kionjo kidogo angalau watu wakafurahi.
Waimbaji,
Pengine au wewe unapiga vinanda huimbi?
mimi ni musician, nimepitia pale Dow County Music Academy, manake napiga chombo na kuimba at the same time. I have my own band. Sasa tunashirikiana na wanamuziki tofauti tofauti Zanzibar ambao tumejaribu kufanya nyimbo za namna tofauti. Kuna mwanadada anaitwa Siti Amina kutoka City and the Band, tushafanya naye, na Stone Town Community kutoka Stone Town Records. Kuna vijana kama wanne watano ambao tumefanya nao kazi mbalimbali. Na kati ya kazi ambazo tayari tumeshazifanya bado hazijawa launch tayari, hazijawa kwenye media au hazijatolewa kwa ajili ya kuanza kazi. Bado tumeanza kazi.
Ngoja nipokee mtu kidogo kisha baadaye utupe kionjo japo kidogo. Mimi naweza kupiga tirarararara kisha nikaipa. Na wewe unaweza kutupa. Mtazamaji, halo. Halo.
Halo, assalamu alaikum.
Salamu, habari za asubuhi?
Nzuri, salama.
Safi kabisa. Nani mwenzetu unapiga simu kutoka wapi?
Omar, napiga simu kutoka Amani.
Omar, uliza.
Napenda kuuliza kwamba kwanza tunatoa hongera kwa hilo kundi,
Naam.
lakini napendelea kuuliza kitu kimoja. Makundi mingi sana yanaundwa katika programu kama hizo za kuendeleza fikra na mawazo ya watu au sera za watu, lakini mara nyingi yanakuwa hayana usimamizi madhubuti ya kufata zile sera badala ya kumaliza kile kitu ambacho kimetarajiwa, ama wakati watu washamaliza zile kampeni na mambo mengine. Sasa vijana unakuwa umewakusanya wengi sana. Je, vipi wanaweza kuendeleza zile sera kwa kuwasaidia vijana ambao tayari watakuwa nao kwenye makundi na wengine ambao hawapo kwenye makundi? Swala la pili, je, elimu yao itaishia hapo hapo tu kwenye vituo vya habari, pengine TV na redio? Vipi kwa upande mwingine, kwa sababu vijana wapo katika sehemu tofauti, sehemu za vyuo, sehemu za maskani, chochoroni. Elimu hiyo inafika vipi kwa vijana wengine ukiachana na TV na maredio, kwa sababu wengine hawasikilizi hivi vitu? Kwa hiyo tunaomba ufafanuzi.
Tunakushukuru, swala zuri na katibu anaweza kuja kulijibu vizuri. Tupe kionjo kidogo. Alikuwa anataka hii.
Sisi Friends of Mwinyi tunasema ukijisnap weka hashtag Friends of Mwinyi, na yajayo ni neema tupu, huwezi amini. Ana dhamira maendeleo ili twende uchumi wakati Hussein Mwinyi, mwingine nani kama yeye? Kwa mfano tu. Sasa
Tuendelee, asante. Naam.
labda mimi kidogo ni adjust kwenye hili swali alilouliza jamaa hapa la pili.
Swala la pili au la kwanza?
La pili, mimi nianzie hapa, wengine watasaidia wenzangu.
Naam.
Tunawafikiaje vijana wengine ambao wao hawawezi kuattend kwenye makongamano labda, au si wafuatiliaji wa vipindi vya television?
TV na radio.
Ndio maana tukasema tupo watu wa taaluma tofauti kwenye group ya Friend of Mwinyi kwa ajili hiyo. Manake sisi tunatumia pia muziki kuweza kuwafikia watu wengine wengi zaidi ambao hawafuatilii hizo. Na vile vile tutajitahidi kadri tuwezavyo tuweze kufanya namna ya mbadala zaidi ya kuweza kuwafikia hawa vijana ambao wako huko mitaani. Tunajua hawa vijana ambao wanaweza kuungana na sisi kwa njia hiyo ya music, pia vile vile kwa njia ya vipindi vya television, japo wengine watakuwa
Wale wa music mtapeleka katika music na kwenye nini?
TV TV.
yeah.
Vipeperushi peperushi au wasomi pengine huko mtatumia njia gani pengine kuwafikia hilo. Lakini swala la kwanza alisema katibu ile nani atakuja kuongezea, ungetujibu kwanza katibu kuhusiana uimara wenu ukoje? Kwa sababu mara nyingi makundi kama haya hujitokeza, lakini baadaye hayana, yanaachwa tu, yanapotea potea hivi.
Inapotea.
Naam, na haya vijana tayari mshajengea matumaini.
Kweli kabisa, na ndo kitu ambacho katika Friends of Mwinyi kitakuwa ni kitu ambacho kitaendelea kuwepo.
Friends of Mwinyi haitaishia kampeni ikiisha, hapana. Hichi ni kikundi ambacho kimeanzishwa kuendelea na kitaendelea na kitakuwepo, tunategemea takriban karibia miaka 20. Ijapokuwa itakuwa hatupo sisi tena, lakini watakaokuja watafaidika na hichi kikundi, kwa sababu hilo kundi zima ambalo tutalikusanya halitokuwa tu kundi litakuja kupiga zogo labda na sisi, hapana, watajifunza ndani yao, kwa sababu kuna vitu tofauti ambavyo tunaweza tukajifunza. Kuna fursa mbalimbali sisi kwa sisi tunaweza tukaelezana, kama hapa mwenzetu ameeleza tu kuhusu fursa ya utalii, kwa hiyo ndani yake tutakuwa tunaeleza kuhusu fursa mbalimbali, vijana wataweza wenye wao sasa kutoka nje ya ile akili ya kusema wanasubiri kuajiriwa, wataweza kujiajiri wenye wao.
Mohamed, una nyongeza kidogo?
Naam. Mimi nanyongeza kidogo kwenye vipi tutaweza kuwafikia vijana wengine ambao wako mitaani, kwamba ndio maana tumekuja na mkusanyiko wa watu tofauti tofauti. Kwa mfano tuna Zenji Boy hapo hapo, yeye kadedicate sana kwenye mambo ya muziki, na vijana wengi tunajua kwamba muziki inakuwa unawagusa, na hata hii leo hii hapa baada ya kumaliza hichi kipindi tunategemea kupita mitaani kwenye muda wa saa 10 10 ili kuwafikia vijana. Tutakuwa na mwanamuziki mmoja maarufu sana Zanzibar na Tanzania nzima ambaye anaitwa Zuchu. Tutakuwa naye tunapita mitaa tofauti tofauti, tutapita mitaa ya Stone Town ili tuweze kuwafikia vijana. Tutasimama, tutaongea nao, tutawaelimisha nini tunakifikiria sisi ili waweze kumsapoti mgombea wetu ambaye anagombania sasa urais, na tutatoka hapo tutakwenda kwenye mitaa ya Kwahani. Kwa hiyo hii yote ni jitihada ya Friend of Mwinyi kuweza kufikia vijana wengi.
Mtazamaji, halo.
Hello?
Habari yako?
Salama, habari za hapo?
Njema kabisa. Nani mwenzetu unapiga simu kutoka wapi?
Naam.
Nani mwenzetu unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka mkoa wa Sumbawanga, mkoa wa Rukwa huku.
Naam, Rukwa, Sumbawanga.
Ndiyo, nimeangalia kwenye televisheni hapa.
Naam. Punguza sauti ya tele radio na sikia kuna radio karibu hapo ili tuwe pamoja.
Sawa.
Halo?
Hello?
Punguza sauti ya televisheni yako ili tukusikie vizuri. Ni simu kutoka Sumbawanga. Mpenzi mtazamaji, unapopiga simu jaribu kupunguza sauti ya televisheni yako au radio kama upo karibu nayo ili watu wakusikie vizuri zaidi. Naam. Nimesikia Zuchu. Ndio, sijalikosea jina manake. Nimsikia rais akisema wengine hatulipati vizuri jina la Zuchu. Naam.
Ndio hivyo kama alivyozungumza kiongozi hapa, tutakuwa naye ili tuweze kuwafikia kikamilifu vijana ambao wako huko mtaani na waweze kuelewa nia yetu, waweze kuelewa harakati zetu tunazofanya, ikiwezekana wajiunge nasi tuendeleze gurudumu la kumsupport mheshimiwa.
Katibu, hii fursa ni ya vijana wa mjini tu au na kule vijijini wanaweza kupata nafasi kidogo? Pengine mnaweza mkenda Nungwi, Matemwe, Makunduchi, Konde, Chake Chake, maeneo mengine ya nje ya miji pia. Naam.
Hizi fursa ni kwa sehemu zote za Zanzibar, ikiwa ni mjini, ikiwa ni shamba, ikiwa ni Unguja, ikiwa ni Pemba. Na jana tu tulikuwepo Pemba, tulikuwepo Chake Chake Pemba. Tuna vijana kutoka wilaya ya Mkoani, tuna vijana kutoka wilaya ya Chake, tuna vijana kutoka wilaya ya Wete. Kwa hiyo tumeenda huko na sasa hivi ndio tumerudi jana jioni, tunataka tuende huko zaidi, mambo sehemu za kusini, kaskazini, Nungwi na sehemu nyingine zote. Kwa hiyo ni sehemu zote ambazo tupo.
Halo?
Naam, sasa hivi tunakusikia vizuri.
Naitwa Damas Jacobo mwenye kwao.
Damas, uliza.
Sasa hizo huduma mbona huku kwetu Rukwa, huku mkoa wa Rukwa waga zinaishia juu kwa juu huko? Tungeomba na si basi huku zitufikie, maana ukuta vijana wengi wapo huko hatuna kazi.
Asante sana.
Ndio swali langu lilikuwa ndio hilo.
Ruvuma, Shinyanga huko umeshatoka.
Ndio.
Unafahamu kule Kalambo, unakufahamu maeneo ya Kalambo?
Ndio nakupata.
Nimefika hapo. Asante sana, nakushukuru. Utapata majibu, sikiliza tu.
Haya.
Rafiki zangu kule, kuna rafiki yangu kina Ana na wengine nafahamu vizuri sana. Mtazamaji, halo.
Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam, habari yako?
Nzuri tu.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Hadija kutoka Mombasa.
Naam.
Nilikuwa nauliza kuhusiana na mimi nilikuwa nimechelewa kuanza na hichi kipindi kilivyoanza. Kwa hiyo ningependa kujua historia ya hichi kikundi kilianza anzaje, yani labda kitu gani labda kiliwapa hamasa mpaka wakaanza na hichi kikundi.
Haya, upo kundi gani? Msomi, mama nyumbani tu au?
Mimi nipo katika kundi la wasomi.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya. Naam. Nani? Katibu au nani? Mohamed, unaweza kutupa mlezi, mshauri wa kikundi.
Yeah, okay.
Nani anaweza akatoa akatosheleza akamtosheleza Hadija?
Karibu.
Katibu. Ingawa kuna ombi jingine la Shinyanga huko Rukwa huko. Naam.
Kama awali ninavyosema Hadija ni kwamba hakuwepo mwanzo, lakini mwanzo ilielezewa kwamba hii hamasa ilianza baada ya kukaa kitako vyama tofauti kuanza wale wagombea wao kuelezea vile vitu ambavyo watakuwa wanataka kuvifanya. Kwa sisi tulianza kuangalia sehemu zote, kuwasikiliza wote, tuliangalia wote tukawasikiliza wote.
Kuwasikiliza wale.
Lakini kilichokuja kutugusa, limekuja kutugusa kwa upande wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu yeye ametuonesha yani ile hamasa ambayo tumeipata haswa ni kutoka kwake yeye. Yani sisi baada ya kumsikiliza tu yeye tumeanza kuona kwamba ndio changes zitakuja, yani mabadiliko yatakuja, kwa sababu yeye hakuenda tofauti na rais ambaye yupo madarakani. Kwa sababu rais ambaye yuko madarakani ya Dr. Ali Mohamed Shein katika miaka yake hii 10 ametuwekea mazingira naweza nikasema rafiki sana kwa vijana. Yaani waliokuwa wasomi, waliokuwa si wasomi, lakini ametengeza miaka yake 10 yote hii mazingira ambayo ni rafiki. Sasa unakuta Dr. Hussein yeye alivyokuja kwamba yale mazingira ambayo ni rafiki, sasa yale yale yeye anachotaka yeye ni kwamba atayaendeleza. Kwa hiyo hapa tunatarajia maendeleo yatakuja kwa haraka mno, kwa sababu vijana waliokuwepo wako sambamba na maendeleo ambayo tunayataka.
Asante Hadija, nafikiria umesikia. Ni msomi mwenzako kakujibu huyo. Sisi wasomi wa zamani kidogo nasema na vijana mnapenda urafiki. Mara mmepata urafiki kutoka kwenye kwa Facebook, ukampata rafiki huyu na huyu na huyu. Na umenyamaza muda mrefu.
Ndio.
Nilikuwa kuna kitu ambacho ulikigusa kidogo, nataka ukitolee ufafanuzi kidogo kuhusiana watu wengi wanafata kundi, ilani au sera za wale wamwaga sera hawazifahamu.
Mm. Eh. Ni kweli, haswa kwenye group letu sisi vijana, watu wengi wanafuata mkumbo kama hivyo tulivyozungumza kwamba tutasaidia kuzifanyia uchambuzi hizo sera, umeelewa eh, au ilani, kwa sababu vijana wengi tumegundua hawana uelewa wa kuzitambua. Ni watu wenye kufuata mkumbo, kuambiwa tu kwamba sasa sisi tukaandamaneni, wanakusanya, wanajikusanya, wanaandamana, labda kwa sababu wanapewa vishilingi viwili vitatu, labda wanaambiwa leo tukatae, tugome kufanya jambo fulani, wanafanya. Kwa hiyo tumeona kuna haja sasa ya kufanya repetition na kufanya uchambuzi wa hizo sera ili watu waelewe kabisa kwamba tukizungumzia maendeleo ni nini kwanza maendeleo na ni nani mwenye jukumu la kuleta maendeleo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunajaribu ku.
Asante Mohamed, umezungumzia utalii.
Naam.
Tukidama yule wa Shinyanga kule Rukwa kazungumzia hawapati hizi fursa kule. Kuna sehemu moja ina bonde kubwa kati ya Tanzania na sehemu nzuri sana ya lisahau ile jina lake, maji yanaporomoka hivi yanatembea kwa kasi sana eh?
Poromoka maji.
Kuna mambo ya utalii. Hizi fursa kule zikoje hasa? Tumalizie kipindi chetu, muda umeni karibia kugonga. Naam, unazungumziaje fursa hizi vijana wa Zanzibar tu zinawagusa hata mpaka